Yanga walimwalika Pitso Mosimane.
Yeah.
Pitso Mosimane ni kocha mshindi.
Al Hilal.
Ametoa Champion League mara hizi
Tatu.
Tatu.
mara moja na Mamelodi Sundowns 2016, mara mbili na Al Ahly.
Al Ahly back to back.
Ameishi katika hiyo mikakati ya ushindi. Obvious ni ndani na nje ya uwanja kama sehemu ya technical bench, na nafikiri anaweza kawa consulted, bwana, hapa vipi, unaonaje tukifanya hivi au unaonaje?
Nje.
Yanga walimwalika Pitso Mosimane na najua kuna mengi wameongea nyuma ya pazia ambao sisi hatuyafahamu, lakini nafikiri sio jukumu la sio viongozi wa Yanga wawajibiki kutuambia sisi kila kitu wanachofanya.
Nyuma ya pazia ambayo sisi hatuyafahamu. Kutuambia sina.
Kwa hiyo kwa kumwalika hata Pitso Mosimane, Yanga naamini wamenufaika kwa kiwango kikubwa.
Tayari
Kila kitu lazima uwe na mwanzo wa kuanzia.
kina mwanzo wake.
Wao wameanza na Pitso Mosimane. Simba walianza kwa kufanya ziara kwenda kwa face Al Ahly.
Misri.
Wakaenda mbali zaidi, hata kwenye Simba Day walimwalika nani, rais wa CAF Motsepe.
Naam.
Obvious na wao kuna vitu of course vya kimpira watakuwa wameongea nyuma ya pazia, na again sio jukumu la Simba kuweka kila kitu ambacho wamefanya au wameongea nini na nini, lakini kwa hiyo nafikiri Yanga nao wako sisi
Sio jukumu la kutueleza hayo.
Kwenye process.
tunachofanya hapa ni kuwakumbusha tu haya makosa ya kibinadamu yametokea mara ya pili sasa kwenye game hii ya mpinzani mmoja huyo Zalan, yametokea makosa ya kibinadamu. Kwa maana hapa kuna kitu cha
Mara mbili. Kutafakari.
kutafakari kwamba sasa Mamelodi Sundowns wakija hapa wale ni giant, wanajua fitna zote za football ya Afrika. Unaweza kafanyiwa makosa ya kibinadamu mengi yakaendelea hapa hapa katika ardhi yenu ya nyumbani.
Kwako wewe Kilyinga, unafikiri Yanga wafanye nini ama wajiandae vipi? Tunazungumzia viongozi wa klabu ya soka ya Yanga, tunazungumzia wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga, tunazungumzia washabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Wanapaswa kujiandaa vipi katika hii hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika?
Well, kwanza kabisa niwapongeze Yanga kwa ushindi mkubwa, goli 9 ni goli nyingi ambazo kimsingi zinawapa confidence kuelekea sasa hiyo raundi ya kwanza.
No.
Confidence ndio kitu cha msingi. Lakini umesema hapo tuwashauri nini? Umepata confidence kwa kumfunga huyo
Zalan
Zala.
Zalan ambao wengine wanamuita dhaifu, lakini
ni timu.
ni timu, ni bingwa kule alipotoka.
Ametoka kutuambia nani ni bingwa.
Kwa hiyo ni ushindi stahiki kwa Yanga, na wana kila sababu ya kujivunia, na kama nilivyosema, wachezaji wanapata confidence, viongozi wanapata confidence, mashabiki wanapata confidence. Lakini angalizo sasa kwenye confidence isiyopelekee kwenye kubweteka. Sasa tuna timu nzuri, sasa tuna nini, tutafika sijui semi final. Angalizo hiyo. Wanapoenda sasa ndio mashindano halisi yanapoanza. Kwa hiyo lazima waende wakiwa na kuzingatia hivyo, wakaiunda timu yao vizuri zaidi. Aligusia hapa kushinda kipindi cha pili, waliangalia hilo, timu inahitaji consistency kuanzia mpira unavyoanza. Ni bahati mbaya sana Yanga walikosa utulivu katika mechi zote mbili. Mechi ya kwanza, kile kipindi cha kwanza walikosa utulivu, na jana imerudia kitu cha namna hiyo. Sasa huwezi kwenda raundi ya pili ukacheza na timu ambayo ina uzoefu zaidi katika mashindano hayo, ukaleta performance ile ile, kwa ukaleta papara away, unakosa utulivu. Hilo inabidi waliangalie sana viongozi, hasa technical bench, wana address vipi ule utulivu wa Yanga katika kutengeneza mashambulizi, katika kujenga, katika kumalizia nafasi wanazotengeneza.
Yeah.
Wanatengeneza nafasi nyingi sana, unamaliziaje? Unakwenda kucheza na either El Hilal ya Sudan au St George ya Ethiopia.
Al Hilal ya Sudan ama St George Ethiopia.
Definitely watakulimit katika kucreate chances tofauti na opponent waliotoka kucheza naye.
Zalan.
Sasa unafanyaje unapopata chances hata kidogo kuzimaliza kuanzia mwanzo dakika ya kwanza hadi ya mwisho? Inabidi umaintain performance ile ile. Kwa hiyo tunachowashauri Yanga tu ni utulivu kuelekea raundi ya pili, lakini vile vile
Wasibweteke
Yeah.
wasibweteke. Hilo ni kubwa sana.
Hilo msingi.
Wasiende na ile 9 kwenye raundi ya kwanza.
waliokuwa wamepata huku awali.
Inaweza ikawapa shock kidogo.